Niliposikia sauti kubwa, nikatoka nikasimamia kwa gate yangu ni kuangalia nje. Alafu mchukua akaniambia kuhusu jaribu kwa sababu hawa watakupika mawe. Sasa nikainama na nikaendelea kuchungulia. Kitu ambaye inanikasirisha ni watoto wadogo sana, kwa sababu mjukuu wangu ako grade 6 na ameniambia hawa wenye wanapita hawa ninasoma na hao. Ndipo nalia, mtusaidie serikali, hii uchaguzi ya Kabuchai isifanane hivi. Sisi tunaenda wapi? Tutaishi hache? Watoto wenye wamefunga shule jana tu saa hii wako kwa barabara na mawe. Serikali tusaidie. Baba wetu, wacha nikuheshimu, nimesimama hapa. Hii mambo wewe una uwezo wa kuamurisha na mambo iwe sawa. Sisi tusipite hapa. Watoto watoko hawa wakiwawa, kama Bodyguard angekuwa na uwezo angeua hawa watoto, sisi tungesimama wapi? Wacha watu tupendane, wacha nchi yetu tuwe na upendo. Hii maneno si mzuri.
Mimi kwa majina naitwa Roda Mkwana Butala. Mimi ni mkazi wa Kabuchai, natoka na Mahele Village. Nimefika hapa kwa boma ya mbunge wetu Majimbo Kalasinga nikiwa na huzuni mwingi sana kwa tukio ambalo limetokea siku ya leo. Na mimi ningependa kusema sababu haya attacks zimekuwa mingi wakati huu wa by election. Mambo ambayo inatendeka ni mambo ambayo sisi watu wa Kabuchai hatujaona kwa muda mrefu, na ni uchungu sana. Kitu ningependa kusema, niambie watu wa Kabuchai ya kwamba tudumishe amani kwa wakati huu, tudumishe amani. Nimefika katika hili boma saa hii ni jioni na bado hakuna.
Hata nilivyoongea na OCS akaonekana ambaye amekasirika pia, kukasirika kiasi kwamba anamaanisha security wako nje kushughulikia mambo ya mtihani wa kitaifa ambao unaendelea. Kwa hivyo alikuwa anathibitisha kwamba security agencies were not available. Sasa hiyo ni ishara tosha kwamba as we speak our security is at stake. Our security is not assured. Because wakati kitendo kama hicho kinatokea, police station iko karibu na ilichukua karibu 1 hour ndio OCS akanipigia, nikampigia simu akaniambia sasa amefika Marina and two people were arrested. And at that time already the damage had been done. Sasa ni jambo la kusikitisha sana na tunathibitisha kwamba maisha yetu iko hatarini na tunataka tuhakikishie security agencies kwamba wafanye kazi yao, wafanye kazi yao, na kama hawako tayari, if in any case maybe they are being used by some other forces. Nafikiri wananchi, hili si jambo ambalo it's not supposed to take place in this time and era. Hii sio wakati ambao mwananchi anaweza patwa shida kama hiyo na security ichukue huo muda. They take their time and they are just courageous enough kusema kwamba hatuko karibu, tumetoka. Kwa hivyo chochote chenye kinatokea kitokee, kama ni kifo kitokee. That is the situation.